Ali Mwagama maarufu kama Dr. Sagasaga, katibu mwenezi wa ACT Wazalendo mkoa wa Njombe. Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni leo hapa, tuna jambo letu kubwa sana kama unavyoona hapa mbele. Tunawapokea wanachama. Mazingira ya namna ambavyo tumewapokea wanachama, mimi kwa mfano nilikuwa Ludewa, lakini simu nyingi sana zimepigwa Mji Mwema, Njombe mjini na Yakobi, zikinihitaji nimtafute katibu wa mkoa na viongozi wa chama kwamba wanadhani wanawagombea ambao wanaweza kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, leo tukio la leo ni la mapokezi la wanachama kwa niaba wanachama wengine. Kwa mfano kata ya Yakobi ilitakiwa hapa wawepo zaidi ya watu 300. Kwa hiyo wamekuja wawili wanawakilisha na wananchi hapa. Mtu ambaye anataka ajiunge kwenye chama chetu wanataka awe mgombea wa udiwani. Wameona kuna mapungufu ambayo yapo huko, wanafikiri huyu anaweza kuwa mtetezi, ataeleza ambaye yupo upande wa kushoto kwangu. Lakini pia tumempokea Mheshimiwa Abu Mtamike, jembe la Njombe. Kwa hiyo simu ambazo zimepigwa Njombe mjini na Mji Mwema, na nimeitwa na vikao vingi, wananchi mpaka wanalia kabisa kwa ajili ya hujuma ambazo zimefanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wenyewe wanasema Chama cha Mapinduzi kina mgombea wao, lakini wananchi wanadhani huyu ndio diwani. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinakwenda kuweka mgombea, lakini wananchi wana mgombea wao ambaye anaitwa Abu Mtamike. Kwa kweli nimeyapokea mawazo yale, tumemtafuta sana Mheshimiwa Abu Mtamike, mazingira yalikuwa magumu, alikuwa kwenye matatizo Makambako, tukasema rudi usikilize, lakini uzuri wake hata yeye mazingira ameyakuta. Kwa hiyo hawa wamekuja kwa niaba tu, ukiona wengine kule mwishoni tumewapokea. Kwa hiyo tupo na katibu wa mkoa hapa, naye atazungumza, lakini ninachokusema kata ya Yakobi hawa wawili wamekuja kwa niaba. Mfano yule pale amewakilisha wananchi, lakini wanataka wamgombea. Hapa mjini wafanyabiashara wote machinga wamesema endapo itakuwa CCM kuna mateso makubwa sana, na wamesema tukileta mgombea ambaye wanamtaka wapo tayari kufanya nini, watadhamini kampeni zote, na sisi hatujawaangusha. Tumemsihi sana Mheshimiwa Mtamike, pamoja na yote yaliyofanyika, sikilize sauti za wananchi. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa katibu wa mkoa, nafikiri utafanya matukio na tunafikiri umeshaandaa na fomu za kumkabidhi za chama kwenda kuchukulia fomu.
Kwanza nikushukuru sana. Sijavitumikia vyama vitatu. Hiki kinachokwenda sasa ndio cha tatu. Kwamba chama changu cha kwanza kilikuwa chama cha Chadema, sio? Lakini chama changu cha pili kilikuwa CCM. Si ndio? Hiki kinaenda cha tatu. Na kungekuwa na chama Chadema maana yake ningerudi Chadema. Kwa sababu nilichosikia mimi ni kilio cha wananchi. Na wananchi wanataka nifanye niwatumikie. Ambako nilijua sahihi kuwatumikia ni Chama cha Mapinduzi. Lakini kule Zuma imetenda. Wewe mwenyewe ni shahidi. Zuma imetenda. Watu wanalalamika, sio mimi tu. Ukienda Matola wanalalamika, ukienda Utango wanalalamika. Sasa wale kwa sababu ni wakimya wameoka. Kwa hiyo mimi nimeamua kutafuta fursa huku. Na kwa sababu wao ndio walitafuta, wajua mimi ni hazina, nimekuja. Lengo sio kutumikia, yani sio lengo sio kuhama chama. Unatafuta sehemu sahihi kwa kwenda kuwatumikia nani? Wananchi. Yes, nilichokuwa nikiamini kabisa Chama cha Mapinduzi ni chama kongwe ambacho nilichoamini hakuna udanga, hakuna mambo ya kubushibushi, hakuna mambo ya bamba bamba kule. Niliamini hivyo. Na hata hivyo wakati wananitoa Chadema wananirudisha CCM, niliamini kuna usahau. Lakini baada ya kupeleka malalamiko yangu ndio nimejifunza kumbe ndani ya Chama Mapinduzi hawataki ukweli. Chama cha Mapinduzi hawataki mtu sahihi. Kumbe wao tunapokwenda kufanya uchaguzi wanakuwa na watu wao. Ndio maana kama unavyofahamu tumekamata kwenye ofisi ya serikali mitaa watu wanagawana pesa. Nikalalamika, nikaandika barua hii ya kufaa, nikapeleka na ushahidi ya hawa watu wakiwa kwenye ofisi ya serikali ya mitaa wanapewa pesa. Na bahati nzuri sikwenda kulalamika peke yangu, nikilalamika kwa mkurugenzi wa uchaguzi, kwa katibu wa CCM wakati ambaye ni msimamizi wake, alikwenda akawakuta. Bahati nzuri na mimi nikaenda, na mwisho TAKUKURU mkoa wakaja wakashuhudia. Na hayo kwenye barua yangu nimerifaa kwamba barua hii barua malalamiko yako TAKUKURU, malalamiko nimepeleka ofisi ya mkoa, lakini wote hakuna chochote walichojibu, hata kutuita tu kutusikiliza, hata kutuambia rufaa yenu hii imekuja, hawajafanya. Kwa hiyo nilichoamini kwamba kwa hakuna haki, ni bora vyama vya upinzani kuliko Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ninachoamini Chama cha Mapinduzi tu, lakini watendaji wanaowaleta hawa sio waaminifu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukubali sehemu kukaa wakati watu tunajua kabisa wanateseka, watu wanaumia kwa sababu ya watu wachache ambao wana maslahi na watu wao. Ndio maana nimeamua kutoka. Hakika sikuwahi kuona.
Kwa sababu wakati uliopita nilijua, kwa sababu nilikuwa ni mgeni, nilikuwa sijifunza, nilikuwa najifunza. Lakini sasa baada ya kuingia ndio nimejifunza, na baada ya kuingia kutaka kuandika hizi rufaa na kusikilizwa na wenzangu wananiambia hii ni kawaida yao, wewe kwa sababu ulikuwa hujui, si ndio? Sasa ndio ujifunze. Sasa nilivyoona hili jambo iko na wananchi wanapiga kelele, wewe mwenyewe unaiona Mji Mwema imezizima kwa inapiga kelele, nikaona huku sio kwa kukaa, ni vyama vingine au kwenda vyama vya upinzani. Na ndio maana ACT hivyo nitafuta, nilikuwa na moyo mweupe wa kuja kuwasikiza ili tuungane nao, ili tupambane na haya. Yes. Yaani unapozungumza na Luhaga Mpina maana yake unazungumza, sijui unazungumza, maana yake unazungumza na Nabii Daudi sasa. Yaani unazungumza na ambaye alipambana na Goliath kwa ajili ya kutetea watu. Sijui unazungumza na nani? Unazungumza basi na wale mitume, wale malaika watatu. Mikaeli, Rafaeli na nani? Walienda kupambana kumsaidia Ruti kule. Unafahamu haya mapambano ya Ruti kule. Kwa Sodoma na Gomora. Sasa unapozungumza Luhaga Mpina, unazungumza na mtu ambaye ni hatari. Yule ameletwa. Kama alivyoletwa Tundu Lissu, yaani mbadala wa Tundu Lissu yuko ndani, ni Luhaga Mpina. Kwa tunaamini atakapokuaga Mpina ndiye anayekuja kubeba maono, anakuja kubeba matatizo ya Tanzania ili kuwasemea. Umeona? Hata rais mwenyewe Dr. Samia amesema huyu ni mbunge wa kitaifa.
Yeah.
Ni mbunge wa kitaifa. Kwa hiyo aliyempandisha chati Luhaga Mpina ni Dr. Samia Suluhu. Kwa hiyo mimi nafikiri kama ingempendeza Dr. Samia angeforgive kugombea, amwachie nani? Amwachie Luhaga Mpina. Kwa sababu yeye ndiye aliyemtukuza. Kwa hiyo mimi namkaribisha sana Luhaga Mpina. Yaani aje Njombe atatukuta sisi tunamsubiri. Aje kwenye nchi ya ahadi na maziwa tunamsubiri. Karibu sana baba. Jiulize hivyo.
Mwenyekiti.
Yaani ninapokaa ndio mwenyekiti, sio kaimu. Hakuna nafasi ya kaimu. Ukishakaa kwenye mamlaka yake ndio yeye. Samia akiondoka akimwachia mpango ndio rais. Akisema ngoja dakika zako ufe, unauawa tu.
Tena ibidi uwaambie hapa asituruke hizi kwenye kudhamini Njombe, lazima afike huyu kama mwenyekiti na lazima afike.
Yes.
Asiruke aenda Mbeya huko, lazima afike Njombe. Watu Njombe wanamsubiri. Tena bila kujali vyama vyao wanamsubiri.
Unajua vyama ni katiba.
Yeah.
Vyama ni katiba. Kila chama kina katiba. Kama wewe una ushahidi kwamba mimi na kihujumu chama, unatakiwa kuniita kwenye nini? Kwenye chama ili uweze kunioja. Lakini kumbuka wakati huo mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa Chadema wilaya. Na ndio kaimu mwenyekiti wa mkoa. Sasa kama ningekuwa na shida ningeitwa, sijaitwa. Sijakuitwa kikao chochote kile cha baadhi, kikao chochote kile. Lakini ninachoamini ni kwamba mimi nikiwa kiongozi, nilikuwa kiongozi wa watu wote. Na marafiki zangu wengi walikuwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndio nilikuwa nikishirikiana nao. Kwa hiyo tukikaa kama ni ndugu tunakaa. Mambo ya siasa ni siasa. Mambo ya familia ni ya familia. Sasa siwezi kwa sababu niko ACT nisikae na mtu wa Chadema, sio pale. Nikikaa nikiwa ACT nisikae na kiongozi wa CCM, hapana, haiwezekani. Huo utakuwa sio uongozi. Kwa sababu hata mambo mazuri unayapata toka kwa wenzio.